Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua kwamba zahanati zetu nchini zina hali mbaya, hususan zahanati ambazo zipo katika mkoa wangu wa Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, zahanati zangu zina hali mbaya sana sana, na sera ya Wizara ya Afya inasema kwamba kutakuwa na zahanati kwa kila kijiji, lakini vile vile tutakuwa na kituo cha afya kwa kila kata. Lakini mpaka leo hii ambapo tumesimama kujadili bajeti hii, ni wazi kwamba hatujafikia hata nusu ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Mfano nikienda katika mkoa wangu wa Songwe, katika wilaya ya Ileje, wilaya ya Ileje ina zahanati 23 tu, na zahanati hizo zote zinakaribiwa na tatizo la uhaba wa maji, wanatumia maji ambayo si safi na salama, matatizo ya umeme pamoja na ukosefu wa watumishi wa waganga. Mheshimiwa Spika, mfano katika tarafa ya Bulambya, katika zahanati ya Chabu pamoja na Izuba, zahanati hizo zinatumia maji machafu yanayotoka katika mto Songwe, na ukiangalia maji yale yalishapimwa yakaonekana kwamba yana vijidudu asilimia 18. Kwa hiyo hayafai kwa matumizi ya binadamu. Lakini kama haitoshi, nikienda katika wilaya yangu ya Mbozi, wilaya ya Mbozi ina zahanati 99 tu, lakini zahanati ambazo zinafanya kazi mpaka sasa hivi ni zahanati 62 tu, Mheshimiwa Naibu Spika, na zote matatizo yake yanafanana. Umeme hamna, zahanati zile hazina maji, zahanati zile hazina wahudumu waganga wa kutosha. Nikianza na mfano katika zahanati ambayo ipo katika kijiji cha Wasa, zahanati ile Mheshimiwa Spika iko pale, lakini mpaka leo hii ina mganga mmoja tu. Ukienda katika zahanati ya Ipunga ina mganga mmoja tu, kiasi kwamba siku mganga akipata shida zahanati zile zinakuwa zinafungwa. Unaweza kuona kwamba tunaweka rehani maisha ya mama mjamzito, maisha ya watoto. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hali kama hii inaashiria kwamba bado afya ya mama mjamzito na mtoto iko hatarini. Lakini kama haitoshi, katika wilaya ya Mbozi kuna kata ya Itaka. Kata hiyo kuna mfadhili ambaye alishatoa vifaa vya maabara, vikiwepo vifaa vya kupimia CD4, lakini kwa sababu kata hiyo mpaka leo hii hakuna umeme, Mheshimiwa Spika, vile vifaa vimebaki kama mapambo kwa sababu tu hakuna umeme. Mheshimiwa Spika, na ndio maana sisi kama wabunge wanawake tunahitaji konsani ya serikali, tunahitaji commitment ya moja kwa moja ya serikali yetu katika kuzihudumia zahanati zetu. Lakini vile vile kama haitoshi, ukienda kwenye wilaya ya Momba, wilaya ya Momba mpaka sasa hivi ina zahanati 27 tu na vituo vya afya vitatu. Na hili jambo nilikuwa nikipigia kelele katika bunge hili kwamba wilaya ya Momba hata hospitali ya wilaya hakuna. Lakini hivyo vituo ambavyo viko 27 bado havitoshi, na ukizingatia kwamba havina mahitaji ya kuweza kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba commitment ya serikali katika kuhakikisha kwamba inaweka mkono wake na sio kuziachia tu halmashauri zetu. Tunataka commitment ya moja kwa moja ya serikali katika kuzihudumia zahanati zetu. Na sote tunatambua kabisa kwamba vifo vya kina mama, vifo vya watoto vinatokea kule chini katika zahanati, lakini sio katika hospitali za mikoa na sio katika hospitali za wilaya. Vifo vingi vinatokea katika zahanati zetu. Kwa hiyo kama tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakomesha vifo vya watoto na vifo vya kina mama, ni shauri serikali kwamba isiziangalie tu hospitali za wilaya, isiziangalie tu hospitali za mikoa, tutupie jicho chini katika zahanati zetu.